Wadau wa mahakama wilayani Handeni mkoani Tanga wameshauri uongozi wa mahakama kuangalia uwezekano wa muda unaotumika katika upelelezi wa kesi,kwani nyingine huchukua muda mrefu na kucheleweshwa kutendeka haki huku ushahidi ukiwa umeshapatikana. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria nchini wilayani Handeni, na walieleza kuwa kuna mashauri watu tayari wameshakamatwa na vielelezo,lakini kesi bado huchukua muda mrefu kwa sababu ambazo wahusika hawazielewi.
Swala la mashauri kukaa muda mrefu kwenye mahakama zetu, na baadhi ya mashauri yanakuwa watu wamekamatwa wakiwa na vielelezo, lakini kesi zinachukua muda mrefu kwenye mahakama zetu, jambo ambalo linachelewesha haki kwa wananchi, na jambo hili limekuwa na malalamiko mengi kwenye maeneo haya.
Tuna wasaidizi wa kisheria paralegal. Kiukweli kama wakifanya kazi yao vizuri, wakitimiza wajibu wao vizuri katika msaada wa sheria kwa wananchi, tutakuwa tumepiga hatua sana, lakini bado kuna ulegevu kidogo. Sisi tunataka paralegals wafanye shughuli yao vizuri tu.
Mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo, mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Mchembe amesema kuwa anapokea kesi nyingi ambazo zimeshafanyiwa kazi na mahakama, hasa hukumu, wakiwa wananchi hawaridhiki nazo. Hivyo badala ya kufuata taratibu za kukata rufaa, wananchi hufika ofisini kwake, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu, na sababu kubwa ni wananchi kutokujua sheria.
Kipekee niko chini ya miguu yenu, viongozi wa mahakama Handeni, wasaidieni wananchi, waangalieni walivyo, angalieni uchumi wao, angalieni hali zao. Watu wakitoka mahakamani tu break kwa DC. Tafikiria pale natakiwa nifungue kama mahakama kangu pale ofisi ya DC. Naomba kama ikiwapendeza, wekeni dawati pale nje, wale wanaotoka wakiwa wamechanganyikiwa, wakiwa hawaelewi hatima zao, wapate mahali hata wasikilizwe kidogo, hata ile siku ya hukumu, hata mpe maji ya kunywa, anywe maji, atulize moyo wake na mueleze sasa, kama hujaridhika njoo uchukue hukumu ukate nini rufaa.
Hakimu mkazi mfawidhi mahakama ya wilaya Handeni Munga Sabuni amesema changamoto wanayokutana nayo ni wananchi kutofika kwenye madawati yao ya malalamiko, hivyo kuwaomba endapo yupo mwananchi asihofu kwenda mahakamani kwenye dawati husika na kufikisha malalamiko yake.
Uwepo wa madawati ya malalamiko katika kila mahakama, kuna dawati la malalamiko na kuna afisa malalamiko na kuna rejista ya malalamiko ambayo mwananchi akija kulalamika anaenda kwa afisa malalamiko. Sasa hapa nafikiri kuna kesi 300 mpaka 400 hizo unaweza kusikiza mwenyewe ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo upande wa mashtaka wajipange vizuri sana, tunasikiliza kesi kwa kasi, kwa kasi kweli kweli. Lakini changamoto kubwa kwamba wananchi hawaji. Tuwakaribishe wananchi katika wiki hii ya sheria, waje changamoto zao tuzitatue, na tunaanzia hapa leo.
Mwendesha mashtaka mahakama ya wilaya Handeni Josephat Petro amesema baadhi ya changamoto zinazosababisha ucheleweshaji wa upelelezi wa kesi ni masuala ya kisheria, hivyo wamepokea maoni ya wadau na wanakwenda kuyafanyia kazi.
Ninapenda kuwafahamisha wananchi wote mliohudhuria kwamba upande wa mashtaka, ukaaji wa kesi mahakamani unategemea hatua hizi, na zinapofuatwa basi ndipo haki huweza kupatikana. Mtumie kufahamu stages za kesi mahakamani ili iwe rahisi kuweza kuendana nazo.
Kutoka hapa katika chuo cha maendeleo ya jamii FDC wilayani Handeni mkoani Tanga, kulikofanyika uzinduzi wa siku wiki ya kisheria katika wilaya ya Handeni, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.